Tembea, kimbia. Yes, njoo, rudi. Rudi. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri kabisa.
Unajisikia vizuri? Ukiinama, mwenye pingili, mwenye ishu ya pingili kuinama mtihani. Ukiinama unajisikiaje?
Vizuri, maumivu hamna tena.
Kabla ya kuombewa ulikuwa ukiinama unajisikiaje?
Ni maumivu makali, hata nikikaa nyumbani kwangu kwenye kochi lazima niweke ile mto mdogo.
Lazima uweke mto mgongoni.
Muujiza tena mahali hapa.
Tell me, pastor.
Mungu wako amefanya tena kwa mama huyu.
Ndio.
Nilimfuata nikamuuliza, aliniita, simama mama.
Yes.
Akaniambia kuna utofauti na uona kwenye mwili wangu tangia ambapo nimefika.
Alikuita.
Yes. Anasema alikuwa na maumivu makali sana ya mgongo.
Makali sana ya mgongo.
Sana, anasema mpaka kwenye pingili akigusa kuna anasikia hali ya joto kabisa ambayo inatokea nje kabisa.
Okay.
Anasema alikuwa akikaa muda mrefu anaumia, akisimama muda mrefu anaumia, ni maumivu baada ya maumivu, mwili wote uko unamuuma.
Okay.
Anasema baada ya kupita kwenye mstari wa maombezi, utukufu wa uponyaji, mama huyu anajisikia vizuri.
Ndio.
Anasema hata yale maumivu aliyokuwa anasikia hayasikii tena.
Hasikii tena.
Alikuwa akigusa mgongoni anasikia joto kwenye pingili za mgongo, hasikii tena.
Kabisa.
Anasema amekaa ile hali ya kwanza, maana anasema mwanzoni alikuwa anakaa anasimama, anakaa anasimama, maana hawezi kufanya hivyo muda mrefu. Lakini sasa hivi anasikia yuko huru kabisa.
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 Mungu tunayemtumikia
sio kawaida.
Sio kawaida.
Na si hivyo tu, prophet.
Yes.
Anasema alikuja alikuwa na hali ya gesi kali sana ambayo ilikuwa inamdisturb mno. Lakini sasa baada tu ya kuombewa hiyo hali ya gesi haisikii tena.
Haisikii tena.
Yes.
Oh, shangilie Mungu, mpigie Mungu makofi hapo ulipo.
Somebody mshangilie Mungu pale ulipo.
Hallelujah. Yes, mama, tusikie anaozungumza pastor ni kweli?
Ndio.
Kwa nini unasema ndio? Nini kilitokea?
Mimi kwanza na jina naitwa Shani Ndabaga.
Shani Ndabaga, ndio.
Nimetokea Bagamoyo.
Bagamoyo.
Ndio.
Karibu. Ulikuwa na nini kilikuwa kinakusumbua?
Nimesumbuliwa na hali ya mgongo kwa miaka 3.
Miaka 3 hali ya mgongo.
Na nimeenda hospitali nikapigwa x-ray.
Hadi x-ray wamekupiga?
Nimepiga x-ray. Daktari akaniambia tu ni mishipa imeshtuka, nikapewa dawa ya kuchua.
Okay.
Na ya kumeza.
Ndio.
Lakini ile hali ikawa inaendelea kunisumbua.
Ikawa inaendelea.
Yani nikiwa ibadani siwezi yani kusimama muda mrefu au siwezi kukaa muda mrefu.
Okay.
Na hapa nilivyoingia hali ilikuwa ni hivyo hivyo.
Ilikuwa hivyo hivyo wakati unaingia.
Nasimama nakaa. Nilikuwa nasikia maumivu makali Mgongoni, yani kwenye pingili za mgongo.
mgongoni.
Na nilikuwa nikizigusa hata yeye mwenyewe nikikwambia uniguse kama nimewekewa kaa la moto.
Kama umewekewa kaa la moto, joto hilo.
Moto kabisa.
Moto kabisa.
Lakini baada ya maombezi ile hali imetoweka.
Baada ya maombezi
hali imetoweka kabisa.
Leo imetoweka kabisa.
Leo Kabisa.
Tunamtumikia.
No, no, no. Mungu tunamtumikia.
Sio
Hebu mwambie jirani yako, kwani shingapi?
Kwani shingapi?
Kwani shingapi?
Kwani shingapi?
Kumpa Mungu utukufu.
Kwa Mungu utukufu.
Mungu tunayemtumikia.
Sio kawaida.
Dada, kwa hiyo hiyo hali imeondoka kabisa.
Yaani kabisa, yani kabisa.
Kabisa. Njoo, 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 njoo. Come on, come on, njoo, njoo.
Bado umenyamaza kimya. Bado hujamshangilia Mungu.
Yes, yes. Tembea, tembea, kimbia. Yes, njoo, rudi. Rudi. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Ukiinama, mwenye pingili, mwenye ishu ya pingili kuinama mtihani. Ukiinama unajisikiaje?
Vizuri, maumivu hamna tena.
Kabla ya kuombewa ulikuwa ukiinama unajisikiaje?
Ni maumivu makali, hata nikikaa nyumbani kwangu kwenye kochi lazima niweke ile mto mdogo.
Lazima uweke mto mgongoni.
Lazima niweke mto mgongoni nipate support.
Lakini sasa hivi baada ya kuombewa
yameisha kabisa maumivu yote.
Mungu tunayemtumikia Mungu tunayemtumikia Makofi kwa Mungu aliye hai.
sio kawaida. kawaida.
Dada, una lipi la kuambia wanaokutazama na kukusikiliza?
Namshukuru sana Mungu.
Ndio.
Kwanza neno lako leo nifundisha leo niite mwana wa Mungu. Mimi mwenyewe nilikuwa silijui.
Hapo sasa. Sema hapo sasa.
Hapo sasa.
Sema tena hapo sasa.
Hapo sasa.
Ehe, ulikuwa hulijui.
Ulikuwa ukiulizwa wewe ni dini gani? Ndio yao unaosema mimi Mkristo.
Mimi Mkristo. Wengine wanasema mimi Mkristo.
Lakini leo nimeamini na mimi nitatembea. Ukiniuliza wewe ni nani, na kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
Huyo ameelewa.
Oh yes.
Mungu tunamtumikia
sio wa kawaida.
Wow.
Na ndio maana amepona kwa urahisi.
Oh yes.
Ufahamu mwema huleta upendeleo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo dada, kuanzia leo wewe umeelewa kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Ndiyo, mimi ni mwana wa Mungu. Hata ukitamka hilo neno shetani hawezi kukusogelea.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, Hilo neno hata ukitamka,
Jirani.
Hilo neno hata
adui anakaa mbali kabisa. Wangapi wanaamini maneno hayo? Yes, hivyo ndivyo ilivyo. Mshangilie Mungu aliye hai. Hongera sana dada kwa uponyaji wako. Tunza uponyaji ambao Mungu amekupa, sawa eh?
Amen.
Asante, umebarikiwa. Makofi kwa Mungu aliye hai.